Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Diamond Platnumz anataka kuachia ngoma mpya na tunajua kabisa kwamba kuna audio yake ya Kamata ambayo tunajua inapatikana katika digital platform, ambapo tunaona sasa hivi inapatikana katika mitandao yote au digital zote za kuuzia muziki dunia. Nazungumzia Audiomack, iTunes, Boomplay, Spotify, Tidal na nyingine kibao. Sasa ni kwamba Diamond Platnumz amesema kwamba on Audiomack now 100,000 comment for Kamata video and another brand new song on Friday. Mwaga comment zikifika 100,000 tuachie video ya Kamata na nyimbo mpya Ijumaa. Hashtag Kamata Challenge. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba anataka kupata comment 100,000. Akipata comment 100,000 kwa Kamata, basi ni kwamba ataachia video ya Kamata, lakini pia atatoa ngoma nyingine itakapofika siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Jumanne, kwa hiyo anasema kwamba inabidi tuweze kufikisha comment 100,000. Kwa hiyo inabidi ziweze kufika comment hizo 100,000 ili aweze kutoa ngoma hiyo ya Kamata video, lakini pia kuja kutoa video nyingine Ijumaa. Sasa Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz akasema umeshutia studio gani hii bro, au sio? Au anamuuliza Diamond kwamba hiyo nyingine ameshutia katika studio gani ambayo atakuwa anaandaa video hiyo. Aya, mwingine akasema jamani, Diamond umetisha. Aya, mwingine akasema kwa ujinga huu hatukupi BET. Mwingine twende Big Tune Kamata, Wana Music nao pia amekuja kusema hashtag Kamata. Mwingine akasema this year will become successful music artist, say amen, kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mafanikio. Mwingine sema penda wenzako acha unafiki. Haya, yani apende wenzake acha unafiki. Haya, mwingine anasema kwamba you lose and you posting again, kwamba umekosa tena bado unaendelea tena kuposti. Haya, mwingine sema uliibia hii wimbo Willy Paul, kwamba ngoma hii ya Kamata ameweza kuiba kwa kutokea msanii kutoka kule nchini Kenya, Willy Paul. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Diamond unaweza kwenda kucomment katika ukurasa wa Diamond pale na kuweza kufikisha comment 100,000, na baada ya hapo basi ataweza kuachia ngoma mpya. Na baada ya kufika 100,000 ni kwamba Ijumaa pia atatoa video nyingine tena mpya. Kwa hiyo maana yake ni back to back. Kwa hiyo aziona kwamba amekosa BET, lakini sasa hivi anataka kuja kujiandaa kutoa ngoma nyingine. Kamata itatoka video, then kuna video nyingine tena anataka kuitoa, na tunapo manager yake anauliza kwani brother unashutia katika studio ipi? Anataka kufahamu anataka kushutia katika studio gani. Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe, share, like and comment.